Sanduku la agano lilikuwa linatangulia mbele, na linapotangulia lilikuwa linatangulia na Walawi, wale watu watakatifu, watu ambao ni wacha Mungu, na ni watu ambao walikuwa na mamlaka ya kiroho. Hao ndio walikuwa wanabeba sanduku la agano, halingebebwa na mtu yeyote. Na unapoangalia kwamba lile sanduku ni mtu anauliza ni nini ilikuwa ndani ya sanduku la agano. Katika lile sanduku la agano kulikuwa na uwepo wa Mungu. Inamaanisha kwamba uwepo wa Mungu ulikuwa kwenye lile sanduku la agano. Na wakati huo ilikuwa ni before Christ, kabla ya Yesu kuja. So unakuta kwamba lile sanduku lilikuwa limebeba nguvu za Mungu. Baada ya Yesu kuja hatukuhitaji agano, sanduku la agano. Tulihitaji Yesu. Kwa sababu anasema ukinipata mimi umepata yote. So Yesu alipoingia, mambo na ya sheria tuliachana nayo. Sanduku la agano lilikuwa na represent sheria wakati huo wa Musa. Siku hizi unajua kuna watu wamekuja na mambo mengi sana kanisani. Kuna watu wamekuja na fimbo. Hiyo fimbo akiinua hivi watu wanaanguka chini. So ndio unakuta siku hizi kuna watu wanaabudu nyota. Siku hizi kuna watu wanaabudu vitu tofauti. Ushauri wangu labda kwa Pastor Ezekiel ni ya kwamba wale kama ni watoto wake asiwalaani. Asiwalaani. Awasamehe na wakumbatie. Na azidi kuwaonyesha njia.
Hello, a very warm welcome to my testimony, or rather my story, on Tales by Nelima. And on our edition today is Apostle Israel Yohana, who is going to share about Sanduku la Agano. I believe most of you guys, you saw the other day what was trending on social media about Sanduku la Agano, and maybe some people might not understand what this means. My good name is Edith Nelima, and this is Tales by Nelima. Karibu Apostle.
Karibu sana Nelima. Ya, kwa jina langu naitwa Apostle Israel Yohana. Kwa yule anayenitazama mara ya kwanza, si mgeni kwenye media, nimekuwa kwenye media nyingi sana. Na siku ya leo labda niwakaribishe mahali hapa tuweze kuongelea mawili matatu kuhusu kile kinachoendelea, na kama kawaida mimi hata ninapofafanua nafafanua kiroho jinsi ambavyo Roho wa Mungu ananiongoza na jinsi ambavyo mtanielewa pia mnielewe kiroho. Maanake ukisha nielewa kimwili nafikiri tutakuwa tunaenda out of the point. Yeah, karibu sana Nelly.
Kwa hivyo mchungaji, nimekutafuta angalau utufafanulie, usaidie mtazamaji, sanduku la agano kwanza linamaanisha nini?
Okay, sanduku la agano nao unakuta kwamba wana wa Israeli walipokuwa wanaenda vita, na sana sana tuzungumzie wakati wa Daudi. Wakati wote ambapo walikuwa wanaenda vita, unakuta kwamba sanduku la agano lilikuwa linatangulia mbele, na linapotangulia lilikuwa linatangulia na Walawi, wale watu watakatifu, watu ambao ni wacha Mungu, na ni watu ambao walikuwa na mamlaka ya kiroho. Hao ndio walikuwa wanabeba sanduku la agano, halingebebwa na mtu yeyote. Na unapoangalia kwamba lile sanduku ni mtu anauliza ni nini ilikuwa ndani ya sanduku la agano. Katika lile sanduku la agano kulikuwa na uwepo wa Mungu. Inamaanisha kwamba uwepo wa Mungu ulikuwa kwenye lile sanduku la agano. Na wakati huo ilikuwa ni before Christ, kabla ya Yesu kuja. So unakuta kwamba lile sanduku lilikuwa limebeba nguvu za Mungu, lilikuwa limebeba uwepo wa Mungu kwenye lile sanduku. So na watu wa kale sana, ama watu ambao ni watumishi wa Mungu ambao walikuwa na mcha Mungu kama wafalme, kama mfalme Daudi, ulikuwa unakuta kwamba kitambo aende kupigana vita, kwamba alikuwa anamweka Mungu mbele, na ndio sababu alikuwa anatanguliza sanduku la agano mbele.
So that was before Christ. So unakuta kwamba lile sanduku lilikuwa limebeba uwepo wa Mungu. Na unakuta kwamba sasa lile sanduku kuna wakati ambapo lilijaribu kuguzwa na mtu ambaye anaitwa ni Akani. Na alipoliguza lile sanduku, inasemekana kwamba ule uwepo wa Mungu ulimpiga na akaweza kufa. Na Daudi alipoona namna hiyo akasema, hapana, hili sanduku nikipeleka kwangu na mimi labda wakati nina madhambi mengi hivi, ile sanduku litanimaliza. So akaamua lipelekwe katika nyumba ya mtu anaitwa Obedi Edomu. Na lilipopelekwa kwenye nyumba ya Obedi, Obedi alikuwa mcha Mungu. So na kwa sababu ya kuwa mcha Mungu, lile sanduku lilipoingia mahali pale, anasema kwa muda wa miezi 3 lilikaa mahali pale. Obedi alibarikiwa sana, wanyama wake wakaongezeka, mali yake ikaongezeka, na akawa tajiri mkubwa sana. Kwa sababu uwepo wa Mungu umeingia kwake. That means kwamba nao ile uwepo wa Mungu, unapotembea na uwepo wa Mungu lazima maisha yako yabadilike. Lazima hali yako pia ibadilike kwa sababu ya kutembea na uwepo wa Mungu, ama uwepo wa Mungu unapoingia maishani mwako, lazima hali yako ibadilike. So wakati huo tulikuwa hatuna Yesu. Kwa hivyo unakuta kwamba watu wengi wakati huo ama watumishi hao walikuwa wanategemea lile sanduku la agano. Lakini Yesu alipoingia na akasema, unapompata mimi umepata yote. Mimi ni mambo yote ndani ya yote. Kwa hivyo inamaanisha kwamba ukimpata Yesu umepata yote. Baada ya Yesu kuja hatukuhitaji agano, sanduku la agano. Tulihitaji Yesu. Kwa sababu anasema ukinipata mimi umepata yote. Mimi ni mambo yote ndani ya yote. So Yesu alipoingia, mambo na sheria tuliachana nayo. Sanduku la agano lilikuwa na represent sheria wakati huo wa Musa. So wakati wa Musa kuna kile kitu ambacho kilikuwa kinawaongoza. Kuna yale mambo ambayo yalikuwa yanaongoza kwamba wafuate sheria zote. Na kuna wakati huo ndio unakuta kwamba kulikuwa na sanduku la agano ambalo lilikuwa limebeba nguvu za Mungu, ambalo lilikuwa likitangulia hivi basi wanapata ushindi. So Yesu alipopatikana, Yesu alipokuja, ina maana kwamba nguvu zetu zinapatikana kupitia kwa Yesu Kristo. Uwezo wetu unapatikana kupitia kwa Yesu Kristo. Maana alikuja kama njia. Na anasema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uokovu. So huwezi kwenda mbinguni bila ya njia ya Yesu Kristo. Mungu alimfanya kuwa njia. So naona kwamba njia ya kwenda mbinguni ni Yesu Kristo. So Yesu ndiye alifanyika kila kitu. Yesu akafanyika agano, sanduku la agano, na akafanyika kila kitu. Maana mamlaka yote Mungu alimpatia Yesu Kristo. Kwa hivyo inamaanisha kwamba kupitia kwa Yesu Kristo mambo yote yanawezekana. Kupitia kwa Yesu Kristo tunapata uponyaji. Kupitia kwa Yesu Kristo tunakombolewa. Kupitia kwa Yesu Kristo tunapata uzima wa milele. So Yesu, jina la Yesu lina represent hayo mambo yote. Siku hizi unajua kuna watu wamekuja na mambo mengi sana kanisani. Kuna watu wamekuja na fimbo. Juu fimbo akiinua hivi, watu wanaanguka chini. Lakini swali ni hili, mtu huyo anapoamuka, anapoanguka chini, akiamuka maisha yake yanabadilika? Kama ameanguka akiwa msherati, ataamka kama amewacha usherati? Eh? Kama akianguka pale akiwa mwizi, ataamka pale akiwa wizi umeisha ndani yake? Eh? Akiamka hapo hivyo kama yeye ako na shida, na maanisha shida zote zitaamka kama shida zimeisha? Eh? So unakuta watu wako na miungu yao siku hizi ambayo wameiweka, ambayo sasa wanaiabudu, na ambapo sasa wanalazimisha watu kuabudu. Na ndio unakuta kwamba maandiko yanasema kwamba siku za mwisho kutatokea manabii wa uongo. Na sijataja mtu. Siku za mwisho kutatokea manabii wa uongo, na katika matunda yao mtayajua. Katika matendo yao mtayajua. Mtayajua, mtawajua kwa matendo yao. So ndio unakuta siku hizi kuna watu wanaabudu nyota. Eh? Siku hizi kuna watu wanaabudu vitu tofauti. Eh.
Kuna watu wanaabudu nyota, kuna wale wanaabudu maji, kuna wale Wanaabudu fagio, kuna wengine wamekuja na vitu tofauti tofauti vya kuabudu.
Fagio.
Hata wengine wanakuja kwamba wanakuambia mtu sasa, wanapokubariki wanakuambia nanunua soda ya Coca-Cola 1 liter, wanakumwagilia yote. So inamaanisha sasa wewe umebarikiwa, umekuwa kiumbe kipya. So mambo yako mengi sana siku hizi inahitaji tu mtu aliyefunguliwa roho na mtu ambaye amepatiwa macho ya roho. Eh? Mambo ya mbingu ni mambo ya roho, hahitaji macho ya mwili, na ni wachache sana ambao wamefunguliwa macho ya mwili, wanaoona macho ya mwili. Maana namba kubwa siku hizi ni watu wa kimwili. Na ndio nakuta kwamba sasa mtu wa kimwili akija, mtu akija kanisani amekuja umtendee miujiza, ina maana kwamba hajakuja kumtafuta Mungu, amekuja kutafuta miujiza. Na maandiko yanasema kwamba mtafuteni Mungu na hayo mengine mtazidishiwa. Lakini siku hizi unakuta kwamba watu wanakuja kupokea unabii na kutendewa miujiza, na mtu anakuja akiwa mwenye dhambi. Swali ni hivi, anapokuja kupokea miujiza, huwa amempata Yesu kwanza ama huwa anahubiriwa kwanza anampokea Yesu Kristo? Na ni maandiko yanasema kwamba mtajua kwa matendo yao. Unasikia? So mtu, jambo la kwanza, mimi mtu anapokuja kwanza nimhudumie. Kama anakuja kuniambia pastor, kwetu tumerogwa, kwetu sijui kumefugwa majini, kwetu sijui kumefanywa nini, oh sijui kwetu kuna nini. Swali moja huwa namuuliza, je, umempokea Yesu Kristo? Kama hajampokea Yesu Kristo, basi ninamuongoza katika kumpokea Yesu Kristo. Na itategemea atakubali ama hatakubali, kwa sababu jambo la kwanza, wokovu si wa kulazimishwa. Eh? Si wa kulazimishwa. Wokovu lazima ukubali wewe mwenyewe na ukiri na moyo wako kwamba nimeokoka. Sasa unajua kuna wengine ambao wanaokoka kwa sababu ya vitisho. Wanatishiwa, wanaambiwa sasa wewe usipokiri Yesu utakufa. Wewe usipokuwa kiri Yesu utakuwa mwenda wazimu, utafanya nini? Lakini jambo la kwanza lazima umwambie kuna mbingu na kuna jehanamu. Kwa hivyo wewe ndio utachagua kwenda jehanamu ama kwenda mbingu. Uamuzi ni wako mwenyewe. So mtu anaamua kwamba atachagua jehanamu ama mbingu. Lazima sasa umtabirie, umwambie, muelezee habari ya jehanamu na umwambie habari ya mbingu, mwenyewe achague. Maana hata Mungu mwenyewe amempa mtu maamuzi ya kuchagua kwenda kumfuata shetani ama kumfuata Mungu. Ni maamuzi yako katika roho yako. So kabla mtu aje kwa kutendewa miujiza, jambo la kwanza lazima nimuulize, unajuana na huyu Yesu? Na kama unataka miujiza ya Yesu na huyu Yesu humjui, miujiza utaipataje? Eh? Itakuwaje sasa wewe unataka yule ambaye humjui akutendee miujiza, yule ambaye haumutaki akutendee miujiza? Itakuwa ni ngumu. So ndio nakuta watu wengi sana wanapokuja kutendewa miujiza hawajui wanayemfuata ni nani, wanakuja wapokee miujiza. Na kuna kitu nitafundisha kuhusu kitu inaitwa miujiza. Miujiza si miujiza yote inatoka kwa Mungu. Hata shetani ana miujiza. Tazama Musa anatenda muujiza, tena waganga wa Farao wanatenda miujiza. So lakini cha kushangaza kwamba muujiza wa Musa ulimeza miujiza ya waganga. So kumaanisha kwamba miujiza wa Mungu ni permanent. Kile Mungu amekutendea it is permanent. Kama ni uponyaji it is permanent. Kama ni baraka it is permanent. Kama ni kazi it is permanent. Lakini miujiza ya shetani ni ya muda. Na miujiza ya shetani unakuta kwamba lazima ulipie gharama. Na ndio unakuta watu wengi walipoingia kutendewa miujiza ya shetani, hawa watu wanahangaikanga maisha yao yote na wanakuwa watumwa maisha yao yote, kwa sababu wamekuja kupokea miujiza ya shetani.
Yote.
Na shetani hana kitu cha bure. Kile ambacho shetani amekupatia huwa utalipia maisha yako yote.
So wengi wanaoenda kutafuta miujiza kanisani si wote wanakuja kutafuta Mungu. Na akija atafute muujiza akose huyo muujiza, basi atajitafutia muujiza wake. Sio kwamba mtu amekuja kanisani aombewe apate kazi, na jambo la kwanza hajampokea Mungu. Inamaanisha ndani ya mtu hakuna Mungu ndani yake. Yule mtu yuko kama flesh, ni mtu wa kawaida. Kwa hivyo akikosa muujiza huo, akisikia njaa na apate pesa yako mahali, atachukua. Akute kitu mahali pale kinaweza toka pesa, atachukua. Akute kuna kitu umeweka hata kanisani, hata speaker, atachukua, afanye nini? Aende auze. Kwa sababu yule mtu hana Mungu ndani yake, alikuja atendewe muujiza na ule muujiza umekosekana.
Kwa hivyo mtu anafaa kwanza afunzwe neno, aelewe neno, ndiposa akimbilie muujiza.
Yes. Yes.
Now, alright, Apostle, kuna hii shughuli ambayo imekuwa juzi katika kanisa la New Life pale Mombasa la mtumishi wa Mungu Ezekiel. Tuliona pale sanduku la agano liliweza kupotea na ikasemekana kwamba kuna vijana ambao ilisemekana kwamba walienda na lile sanduku. Sijui maoni yako ni yepi?
Kuna kile ambacho labda nitasema ama nirudie kwamba wote wanaokuja kanisani hawakuji kwa sababu ya Mungu, hawakuji kumtafuta Mungu, si ndio? Jambo la kwanza, kama mimi nasema mimi kama Apostle Israel nikihubiria kahaba na akubali Yesu, nita make sure kwamba nimesaidia kahaba kuishi maisha ya kiungu, nitamsaidia katika maisha yake, nijue kwamba huyu mtu ataanza namna gani maisha. Nijue huyu mtu ataanza namna gani maisha, inamaanisha kwamba atakula namna gani, atalipa nyumba namna gani. Katika hii hali nikizidi kumuhimiza na kumfunza akue kiroho. Kuna kitu inaitwa kukua kiroho. So mtu anapokuwa kiroho ni anakuwa na imani ya kumtegemea Mungu. Lakini kama mtu hajakuwa kiroho, hiyo imani ya kumtegemea Mungu haipo. Kwa hivyo ninapomtoa huyu mtu kwenye ukahaba, ina maana kwamba ili mtu huyu sasa awe na imani ya kumtegemea Mungu, lazima jambo mwanzo nimshike kama mtoto wangu. Nijue atakula nini, nijue atavaa nini, nijue atalipa nyumba ni namna gani. Baadaye hiyo wanamfundisha neno, atakapokomaa ndani ya neno atajua kumtegemea Mungu, hatarudi kwenye ukahaba tena. Hivyo kuna mtu amekuja kanisani ni mwizi. Huyu mtu mwizi amekuja akakaa pale kanisani na labda akahofia atakufa, akasema wacha niende nisarende kanisani hii bunduki, maana kanisani ikisarenda kuna amani, si ndio? Kuliko kwenda kusarende polisi, maana unaweza enda kusarenda polisi wakushika wakuweke ndani wakuhukumie kifo. Lakini unaposarenda kanisani unajua uko na amani. So baada ya mtu kusarenda kanisani na alikuwa mwizi, alikuwa anategemea wizi, kama mchungaji unafaa kuchukua hatua gani kwa huyo mtu? Lazima hata kama amekuja katika mambo ya roho, lazima pia umsaidie katika mambo ya kimwili. Kama una uwezo msaidie, wa kumpa mahali pazuri akae, msaidie. Kama una uwezo wa kumpa kazi, mpe kazi, asiwe mwizi tena. Kama una uwezo pia kumtafutia kazi mahali, mtafutie, asirudi kwenye wizi tena. Lakini wapo utamweka mahali pale, huyu mtu hana kazi, huyu mtu kukula kwake ni shida. Huyu mtu hata kulala kwake ni shida, hata kama analala kanisani. Unasikia? Lakini kupata kwake pesa ni shida. Mawazo itarudi pale, nasema afadhali wakati nilikuwa mwizi.
Mwizi.
Na anasema unajua sasa mimi hata kama nalala hapa ndani, si unajua niko na talent ya nini? Ya wizi. Sina talent ya kuimba. Ningekuwa na talent ya kuimba ningeenda niimbe labda nipate kibali cha kutunga nyimbo, alafu nipate kipato cha kufanya nini? Cha kuishi. Lakini sasa talent niliyokuwa nayo ni ya wizi. Na sasa hapa naona kwamba maisha yamekuwa magumu. Na niko na talent ya nini? Ya wizi. Nitatumia talent basi nipate kipato. Kwa hivyo nikiona kwamba kuna kitu kijawekwa vizuri pale kanisani na kinaweza toka pesa, takichukua niende nikauze. Kwa sababu sasa ninaishi ninateseka.
Kuna kitu kinaitwa njaa. Mimi saa hizi ninahubiri kwenye slums. Na mimi najua watu wa maisha ya slums jinsi yalivyo. Mtu kupata chakula ni ngumu sana. Eh? Kupata tu meal tu ya kwamba amepata, amekula lunch ama amekula supper, inagharimu mkono wa Mungu. Kazi zimekosekana. Hapa kuna mama ako na watoto kama watano, anategemea aende afanye kibarua kule. Kwa hivyo atatembea, atafute mahali pa kuvulia, mtu aingie ampatie shilingi 100 kumvulia nguo. Akirudi na hiyo 100, ako na watoto kwa nyumba. Hiyo 100 hiyo ajaribu venye watoto wake watafanya nini? Watakula.
Watakula.
Kwa hivyo ina maana kwamba hata kama ni kukula, watakula unless wakule supper peke yake. Hapo hakuna lunch wamekula, hapo hakuna breakfast wamefanya nini? Wamekula. So nirudi niende niambie mtu Yesu anakupenda. Atanisikiza kweli? Atajua kama Yesu anampenda na amelala njaa. Ni upendo gani Yesu anampenda? Nao, na amelala njaa. Lakini ninapoingia mahali pale, niende nimpatie unga mfuko moja. Huyo mama hakuwa na tumaini la kukula nini sasa, si ndio? Hakujua atatoa wapi unga. Hakujua watoto watakula nini. Lakini niende nimpatie unga mfuko moja ya 2 kgs. Na nimwambie Yesu atakupenda. Anasema, kweli Yesu ananipenda. Eh? Ni kwa nini ananipenda? Juu leo nimepata kitu cha Kwa hivyo inamaanisha Yesu anafanya nini?
Cha kukula.
Ananipenda. Kwa hivyo nikimwambia Yesu ananipenda, anakupenda, atakubaliana na huyo Yesu. Kwa sababu Yesu amefungua mlango nikakuja nikambariki na nini? Na unga. Kwa hivyo hata nikimwambia nao unaweza peana Yesu, maisha yako kwa Yesu, atasema haraka sana. Kwa sababu Yesu ananipenda. Hata kama nilikuwa mbali na yeye, Yesu ananipenda, ananipenda. So watu kama hao wanapoenda na unga niwapatie. So na nianze kuambia Yesu anakupenda, watakubali Yesu kweli ananipenda, na watajua kwamba Yesu ni upendo. Kumbe hata kuna mtu anaweza kujali na kupatia mfuko wa ugali bila kuwa na masharti yoyote. Eh? Yaani amekupatia kitu cha kuweka ndani ya tumbo. Nikienda hapo hivyo siku moja niende, labda kuna nguo nimeenda nazo kwenye gunia, nipatie mama nguo mbili avae. Atasema, na nimwambie unajua Yesu anakupenda, anasema kweli Yesu ananipenda kwa sababu sikuwa na hizi nguo na sasa nimepata hizi nguo. So jambo la kwamba gospel inayohubiriwa lazima pia si kuambia tu Yesu anakupenda. Kubali Yesu kama mwokozi wako. Jambo la kwanza pia, unafaa kuonyesha upendo kwa watu kwanza. Onyesha love. Sasa hiyo ndio injili ambayo nahubiri kwenye slums, injili ya upendo. Na kupitia kwa hiyo injili ya upendo hiyo, nitasema kwamba watu ambao wamekuja kwa Yesu ni wengi sana. Ambao wamempokea Yesu kwenye slums ni wengi sana, kwa sababu nahubiri injili ya upendo. Siendi tu kuambia kwamba oh, mnajua kwamba msipompokea Yesu Kristo mtachomeka, moto inakuja kuwachomeka, mtakuja kuangamia, mtakufa wote. Hakuna wote watakuwa wananiangalia kama picha. Watakwambia si kila mtu atakufa, kwani kuna mtu ataishi milele? Kila mtu atakufa. Lakini napoenda na injili hii ya upendo, hakika hata nikiambia watu Yesu anakupenda na Yesu ako na mpango mzuri, na nasema kweli ako na mpango mzuri, kama amefanya nipate kitu cha kukula, kama amefanya nipate nguo ya kuvaa, huyu Yesu ako na mpango mzuri kwangu. So mtu kama huyu amekaa kanisani, maisha hayaendi vizuri. Eh? Maisha yake ni magumu. Na nakumbuka alipokuwa anaiba, labda kwa siku moja angeweza kupata kama 100,000 ama 200,000. Siku hizi unakuta hata kupata 100 ni shi. Akipata kitu pale mbona asiibe? Ataiba. Eh? Kwa sababu huyo mtu, jambo la kwanza alipoiba hakuonyesha upendo, alipoacha wizi hakuonyesha upendo. Na baada ya kuonyesha upendo, kuonyesha upendo, hakulishwa neno la Mungu, akawa kiroho, akajua kumtegemea Mungu. Kwa hivyo kabla mtu ajue kumtegemea Mungu, huyo mtu simwambie mambo ya imani. Ati kaa kule kwa imani. Eh? Yesu atatenda. Ngojea Mungu, Mungu atafungua mlango. Ngojea Mungu, mlango wa kazi utafunguka. Hiyo watu wengi hawajui. So jambo la kwanza, hubiria mtu upendo. Baada ya hapo mhubirie kumjua Yesu. Baada ya hapo huyo mtu mfunze imani yake Iweze kuwa imara. Huyo mtu atakimwacha kanisani lale hapo, hawezi chukua. Hata akikuta kuna pesa imebaki pale, sadaka ya shilingi 100, asubuhi yenyewe ataambiwa, "Pastor, kuna sadaka ilibaki hapa shilingi 100 ndio hii." Lakini mtu hajui atakula nini. Hata akipata sadaka pale ya shilingi 100 ataweka? Si ataenda sema, "Mungu umekuja, huyu ni Ni muujiza."
Muujiza.
Kwa hivyo kama kuna chombo kiliibiwa pale, nitasema tu hapo, na wale walioiba ni washirika na walikuwa wezi mbeleni, so hapo lazima sasa mimi siwezi nikajaji, lakini katika muonekano wako kuna shida fulani, kuna shida fulani kati ya hao washirika, kuna kitu wamekosa. Kuna kitu kimekosekana ndani yao. Aidha ni mafunzo ya kiroho ndani yao ama ni shida. Ni shida ndani yao. So mimi labda tu kile ushauri wangu labda kwa Pastor Ezekiel ni ya kwamba wale kama ni watoto wake asiwalaani, asiwalaani, awasamehe na wakumbatie, na azidi kuwaonyesha njia. Si ni kweli? Kwa sababu unakuta kwamba hata maandiko menyewe yanasema kwamba mchungaji mwema atawaacha kondoo 99 aendee huyo mmoja amefanya nini? Amepotea. Maana kile kitu ameiba si kitu cha kiroho, ameiba vitu vya kawaida. Na kama ameiba tu kitu cha kawaida,
Sio cha kiroho kivipi?
Sio vitu, ni vitu
Linaitwa sanduku la agano.
Lina Mungu ndani yake sanduku.
Sijui, nataka utuelezee manake ikawaje? Okay, ama kuna makanisa fulani, madhehebu fulani ambayo yanaamini katika masanduku ya agano.
Okay, kwangu mimi kinachoamini, ninaamini tu jina moja, jina la Yesu Kristo. Na hilo ndio jina tulilopewa, jina la Yesu Kristo. Tukiliita lile jina tunapona, tukiliita lile jina tunakombolewa, tukiliita lile jina maisha yetu yanabadilika, na hilo jina ndilo linatuonyesha njia ya mbinguni. Tukiliabudu lile jina, uwepo Unashuka.
Nashuka.
Mimi sikufunzwa mambo mengine ya kuabudu vitu vingine tofauti, lakini nasema kwamba wanadamu wamekuja na vitu vyao. Mimi siwezi nikajua ama mimi simhukumu kwa sababu sijui yeye na Mungu wake walizungumza namna gani, eh? Kama kuna vile walizungumza na Mungu wake na akamwambia nenda unitengenezee sanduku la agano uweke kwenye madhabahu, hapo mimi sikuwa. Lakini jinsi ambavyo mimi nimenenewa na Mungu ni ya kwamba madhabahu yawe safi. Madhabahu yale yanahitaji ulinzi wa kiroho, hauhitaji ulinzi wa vitu vya kawaida, unahitaji ulinzi wa kiroho. Madhabahu yale yanahitaji utukufu wa Mungu mahali pale, eh? Na kwa mambo mengine ya kawaida, kama kuna vitu ambavyo ni vya dhamana katika nyumba ya Mungu, kuna watu wananunua mpaka vitu vya dhahabu naye kwa nyumba ya Mungu, weka ulinzi wa kawaida, si kweli? Sikuandikwa askari walinde, watunze, maana hatuwezi weka malaika mlangoni tuseme kwamba alinda kanisa. Eh? Mambo mengine Mungu amekupatia akili. Mungu amekupatia akili, amekupatia macho ya kuona, amekupa mikono, amekupa miguu. Sio kila kitu. Amekupa akili na mawazo. Unajua kwamba hata kama hili ni kanisa nikiliwacha wazi hivyo, wezi wataingia ndani na wataiba. Kwa hivyo linahitaji ulinzi. So kwa wale ambao wako na vitu ambavyo wameziweka kanisani na ni vitu vya dhamana, basi wanahitaji kuandika walinzi wangoje walinde zile vitu. Lakini wakisema kwamba Mungu linda zile vitu mahali pale, kile kitu wanajua tu kwamba Mungu analinda vitu vya kiroho. Mungu analinda roho zetu. Mungu analinda maisha yetu. Huwezi ambia Mungu alinde spika. Utaambia hivyo ni vitu vya kawaida, eh? Hivyo ni vitu vya kawaida, vitu ambavyo havina roho, vitu ambavyo havina masikio, Vitu ambavyo vinahitaji tu uangalizi wa mwanadamu, si uangalizi wa kiroho, eh? Ninaponunua spika na najua za bei, basi ninaandika watchman alinde zile spika. Lakini nikiacha hivyo basi zitaibiwa tu, nitaanza kulaumu nani?
Alafu jambo la kwanza, mimi najua hivi, kama watumishi wa Mungu pia tumepewa macho ya roho, macho ya roho. Na kama tumepatiwa macho ya roho, ni vizuri kuzungumza kile kitu ambacho una uhakika nacho. Eh? Siwezi sema ati kwa sababu nilikuombea ukatoka kwa wizi, kitu kikipotea nasema wewe ndio uliiba. Hamna. Lazima niwe na ushahidi kwamba ulifanya nini? Uliiba.
Labda kuna ushahidi, kuna CCTV siku hizi vitu zinaonyesha.
Basi kama kuna CCTV basi aonyeshwe aliyeiba ndio huyu. Ambiwe wewe umeiba. Lakini ati tetezi zote zinasema ni wewe. Tetezi zote zinasema ni wewe. Nani aliyekuona? Mimi sitetei wezi. Sitetei wezi, lakini nasema hivi, jambo la kwanza, kama ni watumishi wa Mungu tuzungumze mambo ambayo tuko na uhakika nao. Watumishi wa Mungu, ulimi wetu si wa kuzungumza jambo lolote. Tunazungumza jambo ambalo tuko na uhakika nalo. Nazungumza habari ya mbingu kwa sababu tuna hakika tunakuomba kuna nini? Mbingu. Tuna imani ya kwamba kuna mbingu.
Mbingu.
Na pia Roho wa Mungu ametuhakikishia kwamba kuna mbingu. Kwa hivyo tunazungumza habari ya mbingu. So siwezi nikakuja tu nikasema kwamba nao kwa sababu umeshukiwa na watu unafanya ukahaba. Nianze kuja kutetesha wewe, mbona ufanye na ukahaba kwa sababu watu wanakushuku wewe unafanya ukahaba. Ha? Basi safari ya Mungu ya mbinguni ni ya mtu binafsi. Chunga roho yako. Mimi nikikuhubiria uache ukahaba, na kama hutawacha uendelee nayo, basi mimi ingine mimi ninakuachia Mungu. Nifanye kazi, ni kazi ya kuhubiri ni nyingi, ni watu wengi sana wanahitaji kuhubiriwa. Sitakuwa nahubiria mtu mmoja kila wakati. Na kuna watu wengine kanisani Mungu amekuweka mahali pale, wakae tu hapo, hata kama ni waovu wakae pale, wakina Judas Iscariot. Unajua tu huyu ni muovu, unajua tabia yake ni mwovu, lakini unasema wacha afanye nini? Wacha tu wakae hapo. Wacha tu wakae hapo hivyo, unajua tu huyu ni Judas. Unajua tu huyu ni mwizi. Lakini unasema wacha akae pale kanisani kwa sababu sasa anapenda kukaa pale, ni mwizi lakini anapenda kukaa kati yenu. Wacha afanye nini? Hutamfukuza, hutamwambia kanyaga mlango nje, nenda. Kama Yesu alikaa na Judasi, basi hata wewe pia unaweza kaa na Judasi kanisani. Unajua huyu ni mwizi, ila kwamba unajua kwamba lazima achungwe. Lazima achungwe. Na kila wakati tunazidi pia kumuongelesha, kumhubiria, tuone kama atafanya nini, atabadilika. Kuna watu wanachukua muda mrefu sana kubadilika. Na watu wako kanisani. Sababu kuna kitu kinaitwanga deliverance, ukombozi. Kuna watu wako kanisani na hawajakombolewa. Na si washirika peke yake, hata wachungaji. Kuna wako kanisani na hawajakombolewa. Yeye tu anahubiri lakini ni mtu wa kawaida. Kama ni usherati anafanya, kama ni uzinzi anafanya, kama ni kukuibia pesa atakuibia, yeye ni mchungaji. So jambo la kwanza, hii wokovu unahitaji, baada ya mtu kuokoka pia unahitaji akuwe delivered, akombolewe na mambo aliyekuwa anayafanya. So ndio nasema kwamba yeye hata kama alikuwa mwizi, kijana alikuwa mwizi, haukombolewa na wizi. Bado yuko tu mahali pale na yuko pale, lakini hakufanyiwa deliverance labda. Lakini nasema kwamba judgment ni ya Mungu. Judgment si ya mwanadamu, judgment ni ya Mungu. So kama wale vijana ambao wamefanya kile kitu ambacho mimi ushauri wangu tu kwamba wale vijana akae nao chini na atoe msamaha kwao, wasije akawalaani wakaenda wakaangamia juu laana ya baba yao. Ni vizuri akae na hao awaambie mlifanya vibaya na wasamehe, na bado azidi kuonyesha upendo. Huenda ikawa tu mtu mmoja aliyefanya kile kitu baada ya kuona ule upendo, labda atakuja kuwa mhubiri mkubwa sana. Labda yeye ndiye atakuja kuwa mchungaji wa lile kanisa.
Kwa hivyo unamaanisha kwamba Yesu alipokufa msalabani yote yakakwisha, sanduku la agano halifai kuwepo kanisani.
Sanduku la agano. Naposema kanisa, sanduku la agano liwe kanisani, namaanisha kwamba tumemchukua huyo Yesu, tumemrejesha msalabani. Maana sasa wakati ambapo kabla Yesu Kristo tulikuwa tunatawaliwa na sheria. Na tunapochukua mambo ya sheria tuyalete currently, inamaanisha kwamba tunaishi katika laana. Unasikia? Kwa sababu Biblia inasema kulaaniwa ni mtu ambaye ameangikwa mtini.
Yesu alisulubiwa ili aondoe laana yetu. Kwa hivyo wewe unaporudisha mambo ya sheria inamaanisha kwamba wewe uko chini ya laana. Inamaanisha Yesu hakukufa kwako. Yesu hajakufa kwako. Wewe nawe unabidi unahubiri, wewe unahubiri injili ambayo sio ile Yesu alituhubiria, alituachia. Maana Yesu alipoacha wanafunzi wake, aliwaambia sitawaacha peke yenu, bali nitawaachia msaidizi, Roho Mtakatifu atakayewaongoza. Kwa mambo yote tunayofanya tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Na kama yeye aliongozwa kutengeneza sanduku la agano ni sawa kwake, lakini kwangu, kwa macho yangu ya roho vile ninavyojua, sanduku la agano lilikuwa kabla ya Yesu Kristo. Lilikuwa linaashiria nini? Uwepo wa sheria. Uwepo wa sheria, nyakati hizo wa sheria za Musa. Watu walikuwa wanaishi chini ya sheria. Mtu akifanya jambo anaadhibiwa. So na ile ingine sasa ndio unakuta Mungu akakuja katika njia ya uwepo. Na basi ikawa sasa wana wa Israeli wakaambiwa habari ya kutengeneza sanduku la agano na uwepo wa Mungu ukawa ndani yake. So si mtu aliweka Mungu ndani. Si Mungu aliweka ule uwepo ndani, ni Mungu mwenyewe aliweka uwepo kwenye hiyo sanduku. So saa hizi mtu anapokuja, kwa sababu kuna saa hizi watu wamejiumbia tu miungu. Utaingia kanisani ukute kuna katika ukuta ule kuna fimbo imechorwa nyoka, na ukiuliza mtu swali anasema hii ni nyoka ya shaba.
Nyoka.
Atasema ni nyoka ya shaba. Kuna makanisa ambayo siwezi nikayataja majina, lakini ukienda kwa ukuta utakuta kuna vitu imechorwa kama nyoka. Na mtu ukiuliza mtu anakuambia ni nyoka ya shaba. Na ni ya simple ya gold. Na watu wanaabudu pale. Pia hata kuna askofu mmoja ambaye kiti chake kimechorwa nyoka. Na yeye atakwambia. Atakwambia hii ni ile nyoka ya shaba. So watu wamekuja na miungu yao tofauti tofauti, wamekuja na ufunuo wao na revelation yao tofauti tofauti, lakini revelation nayo jua kwamba sanduku la agano saizi halipo. Sanduku la agano sasa ni Yesu mwenyewe. Kwa sababu Yesu anakasema kwamba mimi ni mambo yote ndani ya yote.
Yote.
Ukimpata Yesu umepata yote. Ukimpata Yesu umepata uwepo wa Mungu. Ukimpata Yesu umepata hilo sanduku la agano ambao ni uwepo wa Mungu.
Wa Mungu.
Ukimpata Yesu umepata uponyaji. Ukimpata Yesu umefunguliwa. Ukimpata Yesu basi umepata uzima wa milele. Yes. So kitu ambacho kinatuwakilisha tu kwenye madhabahu ni uwepo wa Mungu. Unasikia? Uwepo wa Mungu ndio tunahitaji kwenye madhabahu. Hatuhitaji vitu vingi. Hatuhitaji kuchora ng'ombe tuweke pale. Hatuhitaji kuchora ka Yesu tuweke pale kwenye madhabahu. Hatuhitaji kutengenezewa ka Mungu kakae pale kwenye madhabahu. Tunahitaji uwepo wa Mungu tu kwenye madhabahu.
Kwa hivyo ina maana kwamba watu ama makanisa ambayo yako na, kuna wengine wanatumia misalaba, kuna wengine wanatumia vitu tofauti tofauti. So that one is an idol ama unamaanisha nini?
Sasa kwenye madhabahu sidhani kama msalaba utasaidia chochote kwenye madhabahu. Hakuna. Kuna mtu mimi najua jambo, kuna kitu kinaitwa ishara. Ishara, a simple. A simple, hakuna jinsi ambayo inabeba nguvu za Mungu. Hapana. Ishara ni mfano. Na mfano ni kama mfano na sanamu ni kitu sawa. Kwa sababu hakuna mahali pale imebeba nguvu za Mungu. So kanisa lilikuwa imewekwa msalaba, msalaba ni kumaanisha kanisa. Haimaanishi kwamba hiyo msalaba uking'oa uende nayo umeng'oa Mungu. Hapana. Utakuwa umechukua tu kama sanamu yako ufanye nini? Uende nayo na haitakusaidia kwa lolote. So kwenye madhabahu wengi, kama mtu atahitaji kuweka msalaba aweke, mimi sina shida naye. Lakini kama mimi siwezi weka msalaba kwenye madhabahu, yani sijasikia ndani yangu kuweka msalaba, sijasikia Roho wa Mungu akinihimiza niweke msalaba.
Ndani ya katika madhabahu. Sihitaji kuchora, kuchukua sanduku pale niweke dhahabu niseme hapa hii ni sanduku la kale. Ni sanduku la agano la kale. Hapana. Mimi kuna vitu ambavyo najua nikiwa kwenye madhabahu nimeweka sanamu. Na Biblia inasema kwamba msiabudu miungu nyingine yoyote ijapokuwa mimi Mungu naishi. Kwa hivyo miungu vingine kwenye madhabahu ambavyo watu wanaviweka wanasema oh, ni nguvu za Mungu, oh, sijui ni nini nini, oh, sijui ni holy what, sijui ni nini. Kuna wengine hata wameweka mafuta mengi sana kwenye madhabahu pale, wameweka picha zao, wanasema hapa uwepo wa Mungu fanya nini? Uko hapa. Hizo zote ni sanamu. All of those are idol worship.
Labda mchungaji, kulingana na wewe, maanake wewe ni mtumishi wa Mungu, lile sanduku la agano, labda kwa maoni yako, wale ambao walilichukua ama wale vijana inavyosemekana, linaweza kuwa lilienda kufanya nini ama lilipelekwa wapi? Maanake kama ni sanduku la agano tu, sanduku la kawaida vile unavyoeleza kama msalaba, wanaenda kufanya nini?
Sasa wewe unasikia ilikuwa ya gold. Si ni gold? Kwani gold haina thamani? Si iko na thamana? Wewe ukipata gold saa hizi si umekuwa tajiri?
Sure.
Bas, kama ilikuwa na dhahabu, walipoiona waliona utajiri. Na kama mtu anateseka mahali na ameona utajiri, si atachukua? Mimi si encourage watu kuiba makanisani, lakini nategemea mtu kanisani, yule mtu anajuana, ana uhusiano na Mungu. Anamjua Mungu wa kiwango gani? Lakini yule mtu kama ana uhusiano wa Mungu na Mungu hawezi kugusa vyote ambavyo ni vya madhabahu. Lakini kama wewe mtu hamjui Mungu, hana uhusiano na Mungu, atachukua kile kwa faida yake mwenyewe. Na hata mimi nasemanga hivi, jambo la kwanza kanisani, hata mimi nimekuwa kanisani, nimekuwa na vijana huko kanisani, na wengine wanakuja hata kuniibia tu vitu vya madhabahu. Wanaiba tu vitu vya madhabahu, wanaenda nazo. Na sijafika mahali nikawalaani. Sijaiwalaani. Lakini nasemanga tu sawa, lakini nawaambia si vizuri kuiba vitu vya madhabahu. Chungeni, kwa sababu zitawaletea shida, zitawaletea laana. So walipovichukua waliona kitu cha faida cha maana na wakaenda kuuza. Kwa sababu wanatafuta nini? Riziki. Wanatafuta riziki. So jambo la kwanza, kama mimi nasema hivi, maana yake sasa kuna sehemu moja tu hapo Kenya hapa nimeona watu hawana huruma. Labda kama Kama sehemu ya Kisii. Sehemu ya Kisii hata ukipatikana umeiba avocado moja utauawa na utawekwa tairi. Utauawa kwa sababu huko kuna historia ya watu wenye hasira ambao hawana huruma. Yule mama yule mwenye alisemekana amepata nini, ameiba unga na alikuwa anachapwa kama nyoka, aliye trend nani akamsaidia, nani anaitwa Eric. Mwingine saa unakuta kwamba amekatakatwa mikono, amekatwa nini, sijui alipatikana ameiba avocado moja. Sijui mwingine, mama mwingine inasemekana sijui alipatikana ameiba avocado sijui mbili na ndizi na pieces mbili ya ndizi na akawekwa tai. So kuna sehemu ambazo watu hawana huruma, lakini kama mimi saizi hata nikiitwa kwenye polisi niambiwe hawa vijana tumewapata kanisani walikuwa wameiba vitu vya kanisa, kama vitapatikana sawa, kama havitapatikana sitaenda pale kama shahidi wa kusema wafungwe. Hapana. Kama mchungaji lazima niwe kielelezo kizuri. Nitasema wasamehewe, nimewasamehe na wasamehe, wasamehewe. So kuwa kama kielelezo, vitu vya kama mtu ameiba kitu kanisani, kwangu mimi nitamsamehe. Na hivyo ndio ninavyoomba tu mtumishi wa Mungu asamehe wale vijana. Yes.
Kwa hivyo tunapomalizia, unaweza ambiaje wachungaji ama makanisa ambayo yanaweka vitu kama hizo sanduku za agano? Najua sio hilo peke yake. Ujumbe wako kwao ni upi?
Nao ujumbe ambalo ninaweka ni kwamba tuige Yesu Kristo. Kama watumishi wa Mungu, tuige Yesu Kristo.
Vile Yesu alivyofanya nasi tufanye kama yeye. Maana alisema kwamba tumuige yeye mwenyewe. Unasikia? Yesu alikuja kwa sababu ya wale waliopotea. Nasi nia yetu, wacha wale waliopotea tuwatoe katika giza, tuonyeshe mwangaza. Yesu alifundisha watu habari ya uzima, habari ya mbingu. Tuwafundishe watu habari ya mbingu, habari ya uzima. Mambo mengine yote ni mambo ya hapa duniani. Mambo mengine yote injili ya prosperity, injili ya kuambia watu mtabarikiwa, mtajenga manyumba, mtaenda ng'ambo, na hali hawa watu hawamjui Yesu Kristo, haitawasaidia. Maana sasa wachungaji tumebaki kuhubiri ile injili ya kutufaidi sisi wenyewe, si ya kuwafaidi watu, mioyo ya watu, na wala haina faida katika ufalme wa mbingu. Wengi tunahubiri utajiri, ili sasa tunakuwa kama wale watu ambao wanavua samaki na samaki wengine. Unajua kuna mtu ambaye anavua samaki, anachukua ile samaki ambaye ni mdogo anaweka kwenye ndoano, alafu anavua naye samaki mkubwa. So anapochukua hiyo samaki mkubwa, yule mdogo naye anawacha kama maisha yake yameharibika, kwa sababu kisha dungwa ile shindano, kisha wekwa ile ndoano, inamaanisha pia hana uhai. Kwa hivyo tusitumie washirika wetu kama kitega uchumi. Tusitumie washirika wetu kama wakutuletea utajiri. Jambo la kwanza, tufanye kazi ambaye Yesu aliiacha. Yohana Mbatizaji alikuja na kusema kwamba tubuni, tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia. Yesu pia akaja akasema tubuni, tubuni, kwa sababu ufalme wa Mungu umekaribia. Nia yetu ya kuitumwa na Mungu, tulitumwa kwa sababu ya kuambia watu watubu, kutoa watu katika giza, kuwaonyesha mwangaza, kuonyesha waliopotea, tuonyeshe njia ndio hii, njia ya kwenda mbinguni ndio hii. Tuwaambie watu jinsi maandiko yanasema kwamba tafuteni ufalme wa mbinguni, tuwafundishe watu kutafuta ufalme wa mbinguni, na hayo mengine yataongezewa. Maana ukimpata Mungu umepata vyote. Ukimpata Mungu milango ya baraka itafunguka, kwa sababu yeye ndio Mungu wa baraka, yeye ndio Mungu wa dhahabu. Kwa hivyo kama tunaye huyu Mungu, inamaanisha kwamba vyote alivyo navyo ni vyetu. Maana sasa tuwarithi katika yeye, tuwarithi katika ule ufalme. So mimi ombi langu ni ya kwamba wacha tumhubiri Yesu Kristo, na kichwa cha kanisa kiwe ni Yesu Kristo, si mambo mengine yote. Hii ingine ya fimbo, oh, sijui ni mambo ya nini, sijui ni nini, kuna mambo sijui ni fimbo, sijui ni maji, sijui ni mafuta, sijui ni mchanga, sijui ni vifagio, sijui ni nini. Hivyo vitu vyote ni sanamu. Na tuwafundishe watu kuhusu ufalme wa mbingu. Mambo mengine ya kufunza watu kuabudu sanamu, hayo ni kwa faida zetu sisi wenyewe. So mtu huyu ukimfundisha kupata ulimwengu wote na amkose Yesu, faida yake ni gani? Faida yake ni motoni. Nambari kubwa ya wachungaji tunapeleka watu motoni. Hatupeleki watu mbinguni, tunapeleka watu motoni. So ole wao ambao wanapotosha kondoo. Lakini ombi langu ni kwamba tuwafunze watu kwenda mbinguni. Yes, tuonyeshe njia.
Wow.
Yes.
That's so amazing. Now tunapomalizia, labda ujumbe wako wa mwisho kwa mtazamaji.
Mtazamaji uliye hapa, mimi ujumbe ambao nitakupa siku ya leo kwamba kuna watu wengi ambao wamechanganyikiwa, wanashindwa tutaenda tuelekea wapi. Kuna mtu tu yuko kwamba hata akitafuta ukweli peke yake anaambiwa aende atoe shilingi 7,000 ndiye ambiwe ukweli, ama akiwa na shida atafute kitu fulani ndiye aone mchungaji. Kile nitawaambia kwamba jambo la kwanza, Mungu bado anakupenda na vile ulivyo mtegemee Mungu. Kama wewe hujampokea Yesu Kristo, mimi naweza kuongoza katika ombi la toba, umpokee Yesu Kristo. Na ukishampokea Yesu Kristo, Jambo la kwanza, kuwa muombaji, jua kusoma Biblia na utafute mahali ambapo utakuwa na ushirika. Tafuta mahali ambapo utakuwa na fellowship, mahali ambapo mchungaji anahubiria watu habari ya kwenda mbinguni. Msikimbilie kwenda kununua mafuta, msikimbilie kwenda kununua vitambaa, msikimbilie kwenda kununua maji, maana nguvu za Mungu haziko ndani ya maji, nguvu za Mungu haziko ndani ya mafuta, nguvu za Mungu haziko ndani ya vifagio, nguvu za Mungu haziko ndani ya michanga. Kuna watu ambao wamechukua mpaka mchanga ya boma zao, ya mashamba ya kwao, wanapelekea wachungaji. Jambo la kwanza, chunga urithi wenu, chunga urithi wenu, ule urithi wenu usije kuanza kusambaratika, kwa sababu unapochukua mchanga wa shamba unapelekea mchungaji, jambo la kwanza sasa unatawanya mali yenu, unatawanya utajiri wenu, unatawanya baraka zenu. So mambo mengine ni vizuri kwanza kumkubali Yesu Kristo, na baada ya kumkubali Yesu Kristo, tafuta kukaa ndani ya Yesu, tafuta mafunzo zaidi, na tafuta pia kukaa karibu na Yesu. Roho Mtakatifu ashuke ndani yako na aweze kukuongoza na kupatia mwongozo wa Roho. Maana yake maandiko yanasema kwamba watu wangu hupotea kwa sababu ya kukosa kitu kinaitwa knowledge. So nawaombea kwamba mkuweze kumkubali Yesu na pia mpate hiyo knowledge ya Mungu, msije mkapotea. Ni nyakati za mwisho, na nyakati za mwisho hii kutatokea manabii wa uongo, kutatokea mafunzo ya uongo, na wengi wao ambao watawapotosha zaidi na kuwaelekeza katika maangamizo. So Mungu awabariki sana, na labda kama ungetaka labda kunifikia, napeana nambari yangu, utanipigia simu, na nikitaka nikupe direction pia nitakupa direction. Ukiwa Nairobi town, kuja town bus station, uliza gari za Lungalunga, jenge gari za Lungalunga, waambie ushuke Mareba stage. Ukiwa Mareba stage, tafuta kanisa la St. Elizabeth Catholic. Ukiwa kanisa kwa kwenye gate ya St. Elizabeth Catholic, mbele yake kuna daraja ya miguu na pikipiki. Ukishavuka ya daraja utaona bana kubwa imeandikwa Soul Winning and Healing Ministry. Nambari yangu ya simu ni 0722 744 672, 0722 744 672, na nyingine ya pili 0721 777 388, 0721 777 388. Labda ungetaka ushauri wa kiroho, kuna mambo unayopitia katika maisha yako, unashindwa haya mambo yataondoka namna gani? Kuna vifungo ambavyo vinakuandama, unashindwa hivi vifungo vitaondoka namna gani? Maisha yako labda hauelewi yanaenda namna gani. Yesu anaweza. Pigie simu tuongee, nitakusaidia vile Mungu ataniwezesha. Amani ya Bwana. Shalom.
Wow, asante sana Apostle Israel Yohana kwa muda wako, na bila shaka mtazamaji, asante sana kwa kujiunga nasi hapa Tales by Nelima. Mimi naitwa Edith Nelima.